Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii tangu mapema kabisa mwa wiki hili lilipoanza ni juu ya picha ambayo inamuonyesha H Baba akiwa pamoja na Ali Saleh Kiba, huku pia akisisitiza kwamba hahitaji kelele tena na ameamua kurudi rasmi kwenye kazi yake. Atafanya hii moja kubwa ambayo atakuwa na King Kiba, alafu baadaye atatulia ili aendelee na mambo mengine. Sasa imezua maswali mengi sana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ni kweli H Baba anamkaribisha Ali Saleh Kiba? Je, ni kweli kuna project inayokuja kati yao? Sasa Hatua TV tukaona tusikae pembeni bwana, hebu ngoja tukachimbe kidogo kujua kuna nini kinachoendelea, na hii ni exclusively uhalisia wa jambo ambalo H Baba amekuwa akilizungumza. Je, ni kweli kuna mawasiliano kati yake yeye na Ali Saleh Kiba? Na je, kama mawasiliano yapo, tutarajie kazi yoyote? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza na kukujulisha kila ambacho H Baba amekizungumza, lakini na maoni ya wadau wengi ambao yeye mwenyewe alisema leo rasmi ameruhusu comments ili sasa wazungumze wawezavyo. Yeye hapendi tantalila, ni muda wa kufanya kazi. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. H Baba ameandika kabisa, ameweka post ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Ali Saleh Kiba na kuandika H Baba featuring Yo. Wengi tunajua hiyo ni sign ya mwamba Alikiba. Akasema baada ya hapa nitapumzika na mitandao nitajitoa kabisa kabisa, nitaendelea na biashara zangu za filamu, kilimo na magari. Asanteni sana, ofisi yenu inakaribia kuisha. Tutakutana ofisini. Asante official Alikiba, ukubwa ni dawa, acha dawa iwaingie. Sasa hii akaja kutupa moja kwa moja kwamba ni tafsiri tayari kuna maandalizi ya project ambayo yanakuja kati yake yeye na Alikiba. Na sambamba na hilo alianza kwa kuweka pia video ambayo inamuonyesha akiwa na Alikiba, lakini pia akisema next project ni H Baba pamoja na Alikiba. Lakini pia akasema acha nicheke kidogo, wanafiki wataanza kumsumbua official Alikiba. Leo nawaachia comment mpaka mjitoe damu, ila mkumbuke kwamba mkumbuke kufunga, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim. Na maneno ambayo yanasikika kwenye hiyo video aliyoirekodi bwana H Baba na kumuonyesha akiwa na Alikiba ni hii hapa.
Baba plus Alikiba. Bonge la ngoma maneno kabisa. Ba next project Baba plus Alikiba. Bonge la ngoma maneno kabisa. Ba next project.
Yes, na Alikiba alisikika kabisa akisema waambieni na video inakuja. So imekuwa ni moja kati ya hatua kubwa kwa upande wa Baba Levo, lakini pia imekuwa ni sehemu ya heshima sana kwake, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi mtandaoni na huenda hii project labda ilikuwepo kuanzia muda mrefu, ndo ameamua kuiweka wazi kwa sasa. Ila kiuhalisia ni kwamba moja kwa moja H Baba anatuonyesha na kutuweka wazi kwamba kuna project inayokuja kati yake yeye na Ali Saleh Kiba. Ikumbukwe tu kwamba H Baba alipoteza sana ushawishi katika mitandao ya kijamii pale ambapo alikuwa hajaonyesha msimamo wake na pindi alipoanza kumsema vibaya Harmonize, wakati kipindi akiwa sambamba na Harmonize, akiwa na urafiki na Harmonize, alikuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz. Lakini mara baada ya kupatana na Diamond Platnumz ama kuanza kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, basi kibao kikageuka na kuanza kumzungumzia vibaya Harmonize. Hapo ndipo ambapo watu wengi sana wakaja kukosa imani na bwana H Baba na kusema ni mtu ambaye kiuhalisia hana nidhamu, lakini pia hana ustahimilivu, lakini pia si mtu wa kumwamini kwa sababu stori zake zinakuwa na mwisho mbaya, zinakuwa hana wanaume na stuff kama hizo. Wengine walienda mbali kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye hastahili kupewa heshima ambayo anapewa kwa sasa. Lakini yeye H Baba anasemaje? Yeye anasema ni msukuma huru ambaye atafanya ishu yake kwa uhuru na wala hawezi kuendeshwa na mtu yoyote. Kwa ndio maana huwa anafanya mambo yake akiwa huru kabisa, lakini pia hajawahi kuendeshwa na mtu yoyote, na alichokifanya anasema ni uhuru wa yeye kutumia mitandao yake ya kijamii, lakini pia hawezi kukaa na mtu ambaye anamdharau. Kipindi cha nyuma pia H Baba alikuwa ni moja kati ya watu ambao Walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, huku akisema Diamond Platnumz ana hela, hawezi kumfikia Harmonize. Harmonize hela ipo, lakini baadaye alipokosana kibao kikageuka bwana. Na ukiona kwenye hiyo caption ambayo nimekwambia kwamba kawaachia comments, lakini pia wasijisahau ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wanafunga. Hili ni dongo la moja kwa moja kwa Harmonize, maana amekuwa akimzungumzia mara nyingi, na kuna posti ambayo nilikuletea taarifa hapa kwamba aliwasema vibaya sana wasanii ambao hawafungi na kuwaita mataila, huku pia akisisitiza kwamba huenda wakawa ni malimbukeni na stuff kama hizo. Na hiyo post yenyewe ngoja niitafute hapa, nadhani inaweza ikawa karibu kabisa, ambayo alizungumza na kuachana watu ambao hawafungi, huku mtu ambaye anasemekana kwamba hajafunga akiwa ni Harmonize. Msikie H Baba hapa.
Ramadhani Karim Waislamu wote. Kikubwa tu ni kukumbushana, wasanii, wanamuziki, watoto wa Kiislamu, kiukweli mnatia aibu sana, mnatia aibu sana. Mnajua mtoto wa Kiislamu kioo cha jamii, jamii inakutazama, unashindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni aibu. Yaani aibu kubwa sana. Mwezi huu ni mwezi wa siku chache sana. Miezi 11 inakutosha. Sasa tuseme ni ulimbukeni, ni ushamba au ni nini? Ni utaira.
Yes,
Unaweza kuta akili sio nzuri. Yaani mwezi mmoja unashindwa, miezi 11 yote unaona.
ndivyo anavyomaliza mwamba kwamba ni utahira. Inashindwaje? Unashindwa mwezi 11 yote ulikuwa huru, then unakuja mwezi mmoja unashindwa kukamilisha. Lakini aliambatanisha pia na caption ambayo alisema maneno yangu ni tiba. Tunakumbushana tu, mtoto wa Kiislamu na ukubwa wote ulionao kiumri, ujisikie aibu kipindi hiki ufungi. Hivi unajisikiaje ukikaa na wenzio wamefunga? Anasema miezi 11 haikutoshi mpaka unaonea wivu mwezi mmoja. Kwa kweli mnatia aibu kinoma noma, si wafichi. Unatakaje tusijisahau? Dunia ni mapito. Ramadhan Karim. Yes, ni moja kati ya posti ambayo ilikuwa na caption hiyo ambayo H Baba alizungumza. Vipi kuhusu Alikiba? Je, kaposti chochote juu ya hiyo collaboration? Ne, Alikiba kazungumza nini juu ya ujio wa hiyo project? Mpaka leo hii hatujaona kitu chochote ambacho Ali Salehe Kiba, ukipita kwenye ukurasa wake hupati posti hiyo, na wala posti yake ya mwisho ilikuwa ni ya Loyal Tour, so hakuna jambo lolote ambalo amelizungumzia kuhusiana na posti hiyo. Na wengi tunafahamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Ali Salehe Kiba hujitenga na anautenga kabisa kwa ajili ya mfungo. So Alikiba hakuna alicho proof, ila kiuhalisia ametuweka wazi kabisa H Baba kwamba kuna next project kati yake yeye na Ali Salehe Kiba. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja, lakini pia usahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuende sambamba punde tu tunapoweka video zetu nyingine. Hatua TV with you everywhere.